Na timu ya taifa kina dada wasiozidi umri wa miaka 17 Junior Starlets wanajiandaa kuchuana na Cameroon siku ya Jumapili papa hapa jijini Nairobi katika uga wa Nyayo katika mchuano wa kufuzu Kombe la Dunia la wachezaji wasiozidi umri wa miaka 17. Walikuwa Morocco wakijiandaa kwa michuano ya kirafiki, wamerejea nyumbani na wanasema wana uchu, wana ari na azimio la kufuzu katika Kombe la Dunia. Tuwasikize wanasemaje kuhusiana na maandalizi huku wakiwa wamesalia tu mchuano huu wa Cameroon kufuzu kombe hilo la dunia.
Tunajua hiyo game haitakuwa rahisi cause hiyo ni first game yetu ya hiyo ni second round, but first game kucheza nao, but tutajitoa tu 3 points back home. Hiyo game tunajua haitakuwa rahisi, but tutang'ang'ana venye itakuwa 3 points back home. Hiyo timu yenye tulienda friendly yenye tulienda kucheza Morocco ilipiga Cameroon, so na sisi tulienda game ya kwanza tukadraw nao 1-1, game ya pili tukawafunga 2-0, so tuko na matumaini tunaweza piga Cameroon cause Morocco alifunga Cameroon. Makoches wetu bado wanataka turudi tena World Cup, na si makoch peke yake, hadi the whole world inatuangalia sisi Junior Starlets, Kenya yote inatuangalia sisi, tunataka tena kurudi World Cup. Kenya naweza sema mafans wote wakuje tu pamoja, wakuje kutusupport cause Junior Starlets hatuwezi kuwaangusha.
Morali ya team iko juu, tumepata hiyo confidence, watu psyche iko juu. Venye tulienda World Cup, at least tulilearn vitu mob, na venye tumeweka hizi ma friendly at least zimetusaidia juu venye tulicheza na Morocco hatukuogopa juu tulikuwa tumecheza World Cup na teams kama England na tuka build confidence.
Okay, first, my name is Kovia War. The feeling in the camp, it's so exciting and also it's amazing. Just the way we came back to the camp, it was something that was just perfect on our side, and also just the way our coach took us away to go and have some friendly match in Morocco. So you can find that it was not something just to give us that chance, but it was just to show us that she support for us and she's ready for that and she trusts us and she needs the best for us. Okay, to our coach, what she always tells us, she always speaks about how the game will be. It won't be an easy game, but just the way she have a confidence on us. Like, let me take an example, the way we are training in daily, you can find that she always tells us each one of us, God has given us an opportunity, and it is our lifetime opportunity. So we need to take it a serious thing, and also we need to believe on ourselves, because if we believe first on ourselves is when we will give that result on Sunday. For now, we will begin our match at home. It's something awesome to play at home, but it's also effective also. But according to the way I just trust in ourselves and also believe in us. Like that day, it will be amazing playing while fans are there, all of them supporting us and cheering to us. It will be a fantastic one as when we shall be playing on that day.
Unajua.